Maana watu walikuwa wanajiuliza Zuchu ataingia vipi.
Zuchu ataingia vipi?
Lakini unaweza kutupa picha kamili, maana naloliona hapa hili ni ua ambalo limechipua ghafla. Sijui wewe kwa tafasiri yako. Mimi kwa haraka haraka ni ua.
Ili ni ua na ambalo limetengenezwa
Before, kabla kujua kwamba ni ua, ilikuwa katika staili gani?
kabla kuja kuma ni ua ilikuwa kama sio nitumie msamiati gani ambao unaweza kueleweka. Nashindwa kupata msamiati ambao ni mzuri.
Tupate picha labda ya Mwindi, unaweza nikaweza kusupport hapa.
Labda tuirudiye tena wake. Yeah, ilikuwa ni tukio fulani ambalo of course kama muhindi kwa sababu kuna magamba ya nje yale, afu yeye alikuwa kwa ndani.
Mwindi si una magamba? Ehe. Okay, nishapata jibu sahihi. Kuna hii nini mnaita? Inaitwa cabbage.
Of course kama cabbage.
Tuachane kitunguu. Tutumie kitunguu.
Ambacho kina maganda kwa nje. Afu yeye yupo kwa ndani.
Kwa nje.
Kwa kitu ambacho amekuja nacho.
Kwa hiyo kilikuwa style ya kitunguu.
Of course na
Ambapo yani ni style kabisa, maana chini pia kama unaona kuna mizizi ile.
yani kitunguu na hapa naona kimepasuliwa sasa.
Kimepasuliwa kile.
Yeye ndio yupo katikati. Ni ubunifu wa kipekee ambao ameufanya.
Aha. Kwa hiyo alikuwa ndani manake.
Alikuwa kwa ndani.
Alafu ghafla kile kitunguu yale magamba yamepasuka.
Kikaa kinapasuka.
Baada ya kupasuka ndani tumeona kuna ua. Ua hilo kuna kile of course ndo kimea chenyewe cha katikati, afu pembeni kama kuna yale matawi tuseme magamba mengine ambayo yalikuwa yakiendelea.
Cha katikati. Namna hiyo.
Okay, kwa hiyo kifupi mtu ambaye anatusikiliza anaweza kama ametuelewa. Kwa hiyo Zuchu yupo katikati ya.
Of course,
Maana yake yenyewe ndo kimea yani.
ya hilo umbo ambalo linaonekana kama kitunguu, afu yeye ndio yupo katikati sasa.
Ipo katikati yake. Okay, ubunifu vipi kwa upande wake? Maana Mbosso juzi tumeshuhudia naye kaja kwa staili yake.
Ya kwa nafasi yake ni ubunifu mpya ambao umeufanya. Kwa hiyo kafanya vizuri sana, sio kidogo. Kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinaumiza kichwa kwamba huyu ataingia vipi baada ya Mbosso kufanya vile. Kwa hiyo kwa nafasi yake amefanya vizuri. Na ni mara pili anaperform jukwaa kubwa kama hili.
Okay, juzi hapa.
Sababu aliperform Simba Day ile 2022 ambao ile aliingia na kamba.
Okay.
Kwa hiyo ubunifu wa kamba ulikuwa tayari ushatumia na mtu mwingine. Kwa pale ni Harmonize ile Yanga Day siku ya Mwananchi 2020.
Ambaye ni nani? Konde Boy, okay.
Sasa hizi amekuja na kitu kipya. Kwa maana yake zile taa zilizokuwa zinazimwa ilikuwa sio issue tu ya issue ya taa, bali ilikuwa pia ni kuandaa mazingira ambayo tumekiona hapo. Kwa sababu ukiangalia pale kuna nyasi kama za kutengenezwa ambazo zimewekwa pale na hicho kitunguu chenyewe. Kwa maana yake taa zilivyozimwa ndio mtu alikuwa anakuja kuingia. Na hapo ndo unapata picha kwa nini huyu amekuja kutumbuiza usiku.
No, okay, hiyo ni picha nyingine kwamba ili tukio
Kwa sababu hii ingekuwa mchana msingeweza kufanya. Si mngeonekana mnabeba mnaleta.
kweli kweli lilihitaji giza kweli.
Ilihitaji giza, taa zima kama hivi, alafu ndo mtu aje.
Lakini kwa watu wasio wenye akili mbovu, kwa muda uliozima taa ule ni mwingi sana ule.
Mwingi sana of course.
Mwingi sana ule. Okay, ukijaribu kumwangalia Zuchu pia katoka perform michuano ya CHAN, ilikuwa final stage ile, na ndo alikuwa main pia.
Ilikuwa finali. Yeye ndo alikuwa main.
Okay, vipi kutoka ile siku mpaka hapa bado naona kuna kitu ambacho amepandisha zaidi?
Of course amepandisha. Yani kutoka Simba Day 2022 njoo kwenye hii finali ya juzi. Kwanza finali ya juzi kulikuwa kuna ubunifu mkubwa sana zaidi ya mavazi.
Mavazi, okay.
Lakini kuna namna ya kuingia kwenye stage kulikuwa hakuna ubunifu. Naelewa pia Kafa na mambo mengi sana. Inawezekana mambo ya kamba si kuingia na mazombi kama vile sipate huo muda, kwa sababu hata muda wa kuperform ni mdogo.
Muda wenyewe unaweza kuambiwa dakika 5, unaweza kuambiwa dakika 10.
Dakika 5, dakika 3 unamaliza. Na siku hiyo alikuwa wasanii watatu. Kwa yeye ndo alikuwa mwisho, lakini kuna wengine zake wawili takiwa waimbe kabla ya yeye. Kwa kule kuna hiyo limit ya muda.
Ya, okay.
Lakini kwenye tamasha kama hizi dakika 30, dakika 50 kama juzi Mbosso dakika 58, unakuwa inakupa nafasi.
Kumbe ile saa zima Mbosso.
Kapiga saa zima yule bwana.
Okay, umezungumzia issue nzima ya the way alivyofanya creativity ule Mbosso, mavazi, the way alivyoingia nayo.
Yeah.
Vipi leo kwa mavazi upande wa Zuchu? Style aliyokuja nayo.
Sio mtamu sana mavazi, lakini kwa asilimia kubwa amependeza.
Amependeza.
Ni hii
Hivi ile sio almasi ile, hii ni nini? Kuna nyingine imetolewa ya juu.
ameitoa ile.
Ameitoa. Kwa naona kama shaba hivi sio ni nini?
Hii kama shaba kwa muonekano.
Manake bado tunaendelea kutangaza vitu vyetu tulivyo navyo.
Kabisa.
Okay, anyway, hiyo ni picha kamili ya kile ambacho
Bila shaka hapo hatodaiwa.
hatudaiwa. Wale waliopo nyuma madansa pamoja na mbele
Hatodaiwa.
hawajatoka nje ya maana kabisa.
Okay, nani Joakim, wewe kwa upande wako kitu gani ambacho umeona kina utofauti zaidi na tamasha lililopita?
Kwa tamasha lililopita mpaka sasa hivi utofauti nafikiri ni mchache, ni mdogo sana. Maybe kama ulivyosema Nsajigwa kutambulisha tu na wa timu ya wanawake. Lakini kwa maandalizi, performance mpaka sasa hivi bado mimi nitaamini kwamba timu zingine lazima Simba wawe mfano kwao, kwa sababu ni mtu ambaye kwa Afrika Mashariki kwenye ile tamasha kwa muda mrefu yupo, so kila siku amekuwa na ubunifu ambao ni unabadilika kuanzia kwa msemaji mwenyewe akiingia ndani ya uwanja, performance ya wasanii wanaokuja, kuna utofauti tumeuona. Kwa tamasha lililopita ukiangalia performance ya Mbosso, ubunifu ambao ameutumia, creativity ile kwa mpaka sasa hivi ukitizama kwa wasanii wote waliopita, hata kwa Young Africans, mimi naweza nikasema Simba bado 3-0. Kuna vitu vingi vya kujifunza kwake. Nachokiona ni kwamba mpaka sasa hivi anaongoza yeye, kilichobakia ni kwake tarehe inayofuata kwenye siku ya game ni kuhakikisha kwamba anamfunga Young Africans tu, kwa sababu performance tumeiona, ubora, namna alivyopania kikosi tumekiona. So tuamini kwamba kila mtu kafanya vizuri, lakini Simba yuko amefanya vizuri zaidi, tumpongeze mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo maana yake wewe Yanga huoni kama amefanya chochote.
Na yes, kwenye eneo la performance naamini performance ya Mbosso ameifanya mpaka sasa hivi ile imewapa kwa asilimia kubwa, kila mtu alienjoy, alipenda, hata vibe la mashabiki iliyokuwa uwanjani ilikuwa ni kali mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo wewe Zuchu mpi credit yoyote?
Ya Zuchu kwa nyengo wake amejitahidi, lakini kuna mtu kafanya vizuri zaidi ya yeye Mbosso ukakataa. Mpaka sasa hivi ilikuwa ni
Unamjaji Zuchu ndo anaanza, hata wimbo wa kwanza hujaisha kaka.
kwa namna tunajua Mbosso picha tu mtu alivyokuwa na akiingia tu kwanza hivi ilikuwa ni kali.
Na Mbosso kumaliza pale.
Hakumaliza pale, si ndio? Yaani kuingia tu kwa mtu ambaye unaangalia kwenye TV una enjoy na loko uwanjani pia ni ameenjoy.
Okay,
Yaani kwa nafasi yake tu kafanya vizuri. Kwa nafasi yake kafanya vizuri. Ila ukicompare na Mbosso, nadhani idea ya Mbosso ilikuwa ni kubwa zaidi ambacho tumekiona hapa.
Okay, mwisho wa siku haya ni matamasha ambayo ni utamaduni wa timu zetu. Lazima tuzipongeze.
Na kwa mwendelezo huo
Yani mwisho wa siku nyinyi nyote mnajaribu kufanya tathmini, lakini katika lengo ambayo timu hizi zishaweka ni utamaduni. Utamaduni ambao kibiashara pia unakuwa, maana sponsors wao of course wanauza vya kutosha, lakini sio hilo tu.
sana. Na anakuwa na sponsors wengine kwa ajili ya matukio tu.
Saizi Afrika inafuatilia ile tukio kama ilivyofuatilia juzi ile la Simba.
Sana.
Niliuliza ni swali hapa, kiasi gani tunatumia hii kwa advantage ya klabu kunufaika kiuchumi? Na kuuliza ile swali kwa mara nyingine, nimeona comment yako unasema kwamba Yanga asilimia kubwa mashabiki hawajaisupport timu kwenda kununua jezi.
Yeah, of course.
Lakini Eben akaniambia hapa kwamba inawezekana labda kuna sponsors wengine na vitu vingine labda watu hawafikiri ile deal ambalo labda timu inahitaji, yani thamani ya mkataba ambao wanaotaka. Lakini kwa hapa mimi naona kabisa sio kwamba mtu anaweza kagoma kuja kuwekeza. Ila vipi hivi vitu vidogo vidogo ambavyo kama hizo jezi, vitu ambavyo na nembo ya klabu nini, kusupport kuhakikisha kwamba yani tuna push kama klabu wale mashabiki zetu wanunue tupate, yani tugain kitu.
Hawezi kugoma. Ndio.
Maana Yanga miongoni mwa maeneo ambayo tunawasifia ni kwenye issue ya kusajili wanachama.
Ah, kabisa.
Hadi wakaja wakazindua na issue nzima ya kadi za mashabiki. Hiyo yote tu kwamba tusimwache mtu. Vipi kuhusu hivi? Kwamba tunaweza tukaona kuna mabadiliko, watu wakaanza kununua jezi baada ya msimu kuanza, before ili wakati tulikuwa tunategemea kwamba kabla ya Yanga Day.
Yaani kwa hapo sasa ni ngumu sana. Unajua jezi mara nyingi muda ambao huwa zinagombaniwa sana ni kabla ya tukio kama hili. Sasa kama kabla ya tukio hali ndio hii, baada ya tukio inawezekana ikawa ni chini ya hapo. Kwa hiyo ni eneo ambalo mimi nahesabu kama msimu Yanga amefeli kwenye kuweza kuuza jezi. Inawezekana labda hajaamua kuzivaa. Kuna mtu kaniambia labda itakuwa zipo namna gani, sio labda kanunua hajameacha nyumbani. Siamini katika hebu nunue jezi mpya afu uje uwanjani usiivae, hilo siamini. Kwa kwenye eneo hilo naamini wamefeli. Kwangu mimi. Lakini kwenye kuyafanya haya matamasha yawaingizie pesa wanayafanya kwa sababu partners ambao wanafanya nao kazi, ukiacha wale wa siku zote, lakini wale kwa ajili ya wiki tu, labda hii ni wiki ya mwananchi, wengi wao huwa hata wakae kwenye jezi, lakini wana namna wao kuweza kuwapa mileage.
Labda mabango ya mechi za nyumbani nini.
Mabango hapo kwenye hizo brand, of course, kwenye billboard za uwanjani hapo wanapita, branding za pale uwanjani kwenye majukwaa humo wapo, walivyokuwa wanafanya hizo hamasa zao wanatumia kwenye posters za mechi hizi, mechi za kuelekea hii tukio lenyewe na matangazo mengine ambayo yalikuwa yanaenda kwenye peji za Yanga kuelekea wiki hii walikuwa wanatumia. Kwa eneo hilo wala wanaenda vizuri. Sehemu pekee ambayo inawezekana atakuwa wamerudi nyuma ni kwenye mdhamini wao wa siku zote ambaye ni Chris Supplier, kwa sababu ile hela inatoka. Yaani yeye msimu ukishaanza inabidi atoe hela.
Mzigo umetoka hujatoka ni wewe. Lakini hela kimkataba lazima itoke. Kwa hapo ndio sehemu ya kuweza ya kuikazia. Lakini kwenye tukio kuliuza kwa sponsors na sponsors kupata mileage. Kwa mimi hilo wamefanikiwa. Yes.
Of course ukiangalia kuna mabango ya kutosha sana pale ndani.
Mengi mno.
Okay, anyway, kwa hiyo nchi pia tunanufaika.
Of course.
Maana sasa hizi kila mtu anaizungumzia Tanzania.
Yeah,
Yaani tukio la juzi na la leo.
yani wiki hii kila mtu anazunguka anaangalia hapa. Kila kitu. Unajua hata zile mechi za kufuzu.
Maana mimi naona pia tutakuwa tuna deni michuano ya CAF itakapoanza, endapo kama timu zetu hazitofika mbali kwa haya matukio.
Yani haya ano kwenye
Maana tunaweza tukahukumiwa pia kwamba tunawekeza nguvu kwenye matukio haya nini na nini, lakini kwenye issue ya usajili na kuperform vizuri michuano ya CAF tukawa tuna shida.
sisi kuna daraja ambalo tunatazamwa.
Tunatazama haya. Yaani sio kwamba sisi ni washindi wa mataji, lakini
Yani saizi hakuna mtu ambaye anamtazama Yanga kwamba asipofika nusu finali amefeli huyo, hapana. Saizi Yanga anaangaliwa atafika robo finali. Level yake ni hiyo, makundi robo finali. Akivuka nusu finali huyu ameenda zaidi ya ina ambayo tulikuwa tunamtarajia. Saizi Simba anachomtazama anawezaje ku maintain robo finali ambayo amecheza mara 5 kwenye misimu 7 iliyopita Champions League.